Habari yako mpenzi mtazamaji wa Rachel Robin Online TV. Siku hii ya leo tutakwenda kuongea swala zima la yale yanayoendelea kati ya Israel pamoja na Uturuki ndani ya Syria. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Syria imepakana na Israeli lakini pia imepakana na Uturuki kijiografia. Kwa hii inafanya Syria iwe ya muhimu sana kwa Israeli pia na kwa Uturuki. Lakini viongozi wana maono tofauti. Kila kiongozi anataka Syria iwe vile ambavyo anataka yeye. Tumwangalie Benjamin Netanyahu, anataka Syria iwaje? Benjamin Netanyahu, Syria ikiwa imejigawanya vipande vipande, yani kuna watu tofauti tofauti wanaitawala Syria au vikundi tofauti tofauti vinaitawala Syria. Kwa Benjamin Netanyahu hapo kwake ndio faida. Lakini kwa Erdogan, kiongozi wa Uturuki, Syria ikiwa imeungana ndio kuna faida kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo, Syria ikiungana, Wakurdish wanakosa nguvu. Wakikosa nguvu, wanakuwa hawawezi kuishambulia Uturuki vizuri, kwa sababu Mturuki anaingia Syria kwa sababu mbili tu, ya wale Wakurdish na vikundi vyao kama YPJ au YPG pamoja na PKK, lakini pia anaingia Syria kwa ajili ya wakimbizi. Syria ikiungana ikatulia, kutakuwa hakuna wakimbizi, au ataweza kurudisha wakimbizi alionao Uturuki wale wa Syria, ataweza kuwarudisha kwao. Kwa hiyo atakuwa kaondokana na mzigo wa wakimbizi. Lakini pia Syria ikiungana, PKK, PYG, hivi vikundi vya Wakurdish vitakuwa havina nguvu sana kama vilivyo watakao kuwa nayo endapo watakuwa na eneo wanajitawala wenyewe kama ambavyo sasa hivi wanafanya. Netanyahu, Syria ina faida kwake ikiwa iko vipande vipande, ikiwa inatawaliwa na vikundi mbalimbali. Kwa hiyo Netanyahu hataki Syria iungane na Erdogan anataka Syria iungane. Kwa nini Netanyahu hataki Syria iungane? Kwa sababu Syria ikiungana, maana yake ni kwamba itakuwa rahisi nguvu nyingine kubwa kuingia ndani ya Syria na kuishika Syria. Na wapeni mfano. Kipindi cha Bashar al-Assad, Syria ilikuwa kwa eneo kubwa imeungana. Hii fanya Assad amuite Mrusi kwa ajili ya kumlinda. Kwa hiyo Mrusi aliweka pale majeshi na pengine kambi zake ziko mpaka sasa hivi, lakini Syria alikuwa anaicontrol Mrusi kwa kiasi kikubwa, anga la Syria. Kwa hiyo hii inamfanya Israel asipate upenyo wa kuweza kufanya mashambulizi kwa vile vikundi ambavyo huwa anavishambulia ndani ya Syria. Lakini pia hii inamfanya Netanyahu asiweze kumkabili Irani vizuri endapo atashindwa kuwa na uhuru wa kuishambulia Syria, kwa sababu akishindwa kuishambulia vizuri Syria, Iran anapata nguvu ya kuendeleza vikundi vyake, lakini pia anapata nguvu ya kuweza kutumia ruti zile za Syria kuweza kufikisha silaha kwa Hezbollah. Kwa hiyo ndo maana Netanyahu hataki Syria iungane ili kusije kukaa kuna nguvu nyingine ikaingia ndani ya Syria ikamfanya yeye ashindwe kutimiza azma zake za kupambana na Iran. Na hapa mfano tena, kwa kuanzia mwaka 2015 Erdogan alikuwa anashindwa kutimiza azma zake vizuri ndani ya Syria, kwa sababu ili arushe ndege kupambana na vikundi vya Iran saa zingine inabidi amuombe ruhusa Mrusi, kwa sababu huwezi kurusha ndege wewe au huwezi kwenda kupiga maslahi ya Mrusi ndani ya Syria. Russia jeshi namba 2 duniani, Israeli jeshi namba 18. Kwa hiyo nadhani unaona hapo jinsi walivyoachana mbali. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuigusa jeshi namba 2 duniani. Kwa hiyo hii ndio sababu kuu inayofanya Israel asitake kuona nguvu yoyote inaingia, ili asije akashindwa kupata nafasi kama alivyokuwa anashindwa kipindi cha nyuma, mpaka amuombe ruhusa Mrusi, na anashindwa kujitanua vizuri kwa sababu kuna vitu vya Mrusi ndani ya Syria. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwepo. Sasa basi, kutokana na hilo, sasa hivi Mrusi katoka, na Mrusi alipotoka, kwa hiyo Israel kwake ikawa ni neema na akawa anaweza kurusha makombora vizuri na kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya Mrusi katoka, anaingia Mturuki. Mturuki anatafuta control zaidi ndani ya Syria, anazidi kujitanua zaidi. Kwa hiyo hichi kitu kinamfanya Israel aone hapa sasa nabaniwa tena, siwezi tena kupata upenyo, na inamuogopesha zaidi kwa sababu mtu mwenyewe ni Mturuki. Kwa hiyo tulimwona Benjamin Netanyahu siku chache zilizopita au wiki chache zilizopita alienda Marekani na akamwambia Trump kwamba anabana maslahi yangu Erdogan kule Syria.
Trump akasema hapa suluhisho ni kuwaweka chini kwenye mazungumzo, kwa sababu rais wa Uturuki Erdogan ni rafiki yangu, na ni kweli rais wa Uturuki ni rafiki mzuri wa Trump. Trump ana biashara zake Uturuki, ana Trump Tower Uturuki. Kwa hiyo ni wazi kabisa pengine rais wa Uturuki anampa urahisi Trump wa kufanya biashara ndani ya Uturuki. Kwa hiyo Trump akamwambia Netanyahu, yule ni rafiki yangu sana, kwa hiyo sitaweza kufanya chochote zaidi ya kuwaweka chini, mjue jinsi gani mtaishi pamoja pale Syria. Kwa nini Netanyahu hataki kabisa Mturuki awe Syria? Imefikia hatua mpaka anaomba Marekani wasimuuzie Mturuki ndege za F-35. Kwa nini? Kwa sababu Uturuki akijitanua zaidi Syria kwa Israel kwao ni hatari. Hatari ya kwanza, Mturuki hana neno na Iran, hawajachokozana, hawakanyagani, hawana neno na Iran. Kwa kuwa hana neno na Iran, maana yake ni kwamba uwepo wa Mturuki Syria unaweza ukamfanya Iran pia aanze pia kuingia tena Syria, kujitanua kwa mgongo wa Mturuki, na Mturuki hatamfanya chochote kwa sababu hawana neno, si maadui. Hii kitu inamfanya Israel aone hapa Mturuki ni tishio kwangu. Sababu ya pili, kama nilivyosema, Syria imepakana na Israeli pia. Hii inamfanya Israeli asitake kuona nchi yenye jeshi kubwa kama Uturuki inakaa karibu na mipaka yake, ni hatari. Kwa hiyo Israeli anapenda nchi zilizopakana naye awe ni zile ambazo anaweza kuzimudu. Endapo kutatokea kitu anaingiza majeshi kama kule Lebanon anavyofanya, kama Syria anavyofanya, kama Palestina anavyofanya na Jordan kule anavyomudu, lakini sio Mturuki akae katika mipaka yake. Hiyo ni kitu hatari kwake. Kwa hiyo hii kitu ndio maana Erdogan anaipinga kwa nguvu zake. Amini, ndio maana Netanyahu anaipinga kwa nguvu zake zote. Kitu kingine ni kwamba kwa msiofahamu, rais wa Uturuki Erdogan ni rafiki mzuri wa Muslim Brotherhood, wale wa Egypt, kikundi cha Muslim Brotherhood cha Egypt. Hiki kikundi ndicho kilichounda kundi la Hamas. Kwa hiyo Mturuki akiwepo ndani ya Syria, Israel anahofia kwamba Mturuki anaweza akawasaidia Hamas kwa urahisi, kwa sababu Syria imepakana na Israeli, Syria iko karibu na Lebanon. Kwa hiyo Mturuki anaweza akawasaidia Hamas kirahisi, pengine kupitia Lebanon au pengine kupitia huko huko akaingia Israeli. Umeona, kwa sababu huwa wanafanya mbinu, vitu vinawafikia Hamas. Kwa hiyo wanahisi kwamba au anaweza akawasaidia Hamas kutimiza azma yao katika mipaka ya Israeli. Yote yanawezekana, kwa sababu hata sasa hivi Waisraeli huwa wanatuhumu kwamba Waturuki huwa wanawakaribisha Hamas kule katika mji wao wa Istanbul. Kwa hiyo mtu mwenye urafiki na Hamas kiasi hiki, mtu mwenye urafiki na wale Muslim Brotherhood kiasi hiki, Israel hawataki akae nao karibu katika mipaka yao. Kwa hiyo hizi ni sababu chache zinazosababisha Israel na Waturuki wawe wanaendelea kupambana. Israeli akiwa anaendelea kuifanya Syria iwe imejimegamega, lakini pia Mturuki akiwa anaendelea kutaka kupata control ndani ya Syria na akitaka kuiona Syria ikiwa imeungana. Kwa nini rais wa Uturuki alikuwa anagombana na Assad? Kwa sababu za kisiasa. Rais wa Uturuki alikuwa haelewani na Assad kwa sababu Assad alikuwa anasaidia vikundi vya Wakurdish ambapo vinampiga Mturuki. Kutokana na hilo, Mturuki akawa haelewani na Assad. Kwa hiyo ndio maana Mturuki akawa anataka Assad atoke, kwa sababu maslahi ya Assad ilikuwa ni kuvisaidia vikundi vya Wakurdish, ambavyo maslahi ya Mturuki ni kuvipiga vile vikundi vya Wakurdish. Kwa hiyo ndio maana Mturuki akawa anataka Assad atoke. Israeli kwa nini alikuwa hamtaki Assad? Obvious, kwa sababu Assad alikuwa haendani na maslahi ya Israeli. Assad hata babake hakuwahi kuikubali Israeli. Kwa hiyo ndio maana wakajikuta Mturuki pamoja na Israeli wote wana malengo sawa ya kumtoa Assad. Lakini baada ya hapo kila mtu yuko tofauti. Ili Syria izidi kuwa imejimega, ndio maana Israeli sasa hivi anataka kuzidi kuingia kwa mgongo wa wale wa Druze, dini ile ya Druze, kwa kusema kwamba wanaonewa na serikali. Kwa hiyo tunamwona Israeli akisapoti dini ya Druze, akisema kwamba yeye ndio supporter wao, anawasaidia ili wasipigwe na serikali, japo dini ya Druze hawataki. Wanasema hapana, hatukuhitaji Israeli tusaidie na nini na nini. Lakini tunaona kwa wale ambao wanaijua siasa, wanajua kabisa kwamba hapa ni ili kile kikundi cha dini ile ya Druze kijitenge, kiwe na eneo lao, wajitegemee, wajiongoze. Hii ni furaha kwa Israeli kukiwa kuna vikundi vingi vinajiongoza vyenyewe ndani ya Syria ili isiungane.